Naam, nimeweza kusogezea namna ambazo au sababu gani ambazo zinapelekea mwanaume kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea wanaume wengi kuwahi kufika kileleni wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizi sababu endapo ukizikwepa basi itapelekea au zitapelekea wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa usiwahi kufika kileleni kwa urahisi zaidi, na pia itapelekea mwenzi wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea wanaume wengi kuwahi kufika kileleni kuwa na pupa na uke. Mwanaume anapokuwa na pupa katika swala la kutombana, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba hii itapelekea au ni njia mojawapo ambayo itapelekea uwahi kufika kileleni, kwa sababu utapokuwa na hamu zaidi ndio itapelekea uwe na hamu zaidi au uweze kumwaga kwa haraka zaidi. Kufanya mapenzi na uke mkavu. Unaposhindwa kumwandaa mwanamke aliyotufahamu kwamba uke wake unakuwa mkavu, kwa hiyo unapokuwa unaingiza kutakuwepo na msuguano mkali, kwa hiyo itapelekea kuwahi kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume wengi kuwahi kufika kileleni. Namba tatu, kuanza na staili za kubana uume. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba staili za kubana uume ni staili mojawapo au ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanaume wengi kuwahi kufika kileleni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo wakati unapokuwa unataka kufanya tendo la ndoa, epuka sana staili za kubana uume. Namba nne, kupump kwa haraka haraka bila kupumzika. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa una pump kwa haraka haraka ni sababu mojawapo ambayo itapelekea uwahi kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea sana wanaume kuwahi kufika kileleni. Na pia staili nyingine, kukalia uume. Hii ni staili mojawapo ambayo inapelekea sana watu wengi kuwahi kufika kileleni. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, basi nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 07 13 72 87 36. Utaweza kujipatia ujumbe pamoja na ushauri.